Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media? Karibu katika Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. I'm Official Rizma, Lizma Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Imekuwa ni kawaida sana Marekani kununua vitu vya thamani especially katika kuwafurahisha mashabiki zao. Sio jambo la ajabu kuta saa Marekani kununua saa, cheni au vitu mbalimbali vya gharama. Tunaona kwa mastaa mbalimbali kama vile Lil Wayne, Rick Ross na wengineo wakifanya hivi na wakisema hii ni mojawapo tu ya sehemu ya kuinspire watu na kuambia ipo siku watafikia ndoto yao. Hivi karibuni tuliona rapa Rick Ross alikuwa anaonyesha saa za thamani ambazo amezinunua kwa mabilioni ya mapesa, na amesema anafanya hivi kama sehemu ya kuwaonyesha vijana ambao wana haso kwa kufikia ndoto zao. Rick Ross alidrop inch kupitia Insta story yake. Sasa hii imekuwa tofauti kabisa kwa rapa mkongwe nchini Marekani na mwenye mafanikio kupitia mziki wake. Hapa namzungumzia Puff Daddy Diddy ama Davu, na wengi wanapenda kumuita P Diddy. Kupitia Insta story yake, rapa huyo amejirekodi video kutolea maelezo kutofurahishwa na muonekano wa saa za thamani kutokea kwenye kampuni ya Richard Mille, akisema hazina muonekano mzuri licha ya kuwa hiyo ni kampuni kubwa na vile vile ni brand kubwa, na mastaa mbalimbali wamekuwa wakivutiwa na vitu mbalimbali kutoka kwenye kampuni hiyo kwa kuvinunua. Na yeye vile vile anasema anamiliki saa zaidi ya tatu kutoka kwenye kampuni hiyo na hajawahi kuzivaa kwa sababu zina muundo mbaya. Kutokana na hiyo issue, P Diddy amewaomba Wamarekani wenye asili nyeusi akiwaambia huu ni muda sasa wa kuacha kununua vitu vya thamani ambavyo havina umuhimu na bora kuwekeza katika kununua majumba na vile vile kuwekeza katika michongo mingine. Ukumbuke pia hata katika ile top 4 ya matajiri rappers ambao wanaapia katika jarida la Forbes, katika rappers ambao wanatengeneza mkwanja mrefu na vile vile ni matajiri kwa mwaka, utakutana na Dr. Dre, utakutana na Jay-Z, Kanye West na vile vile huwezi kumwacha Puff Daddy, P Diddy. Hawa ni watu ambao hawajigambi juu ya mali ambazo wanazimiliki. Huwezi kuona majumba ya kifahari ambayo wanayamiliki. Hawa wamefanya kitu fulani hivi ambacho ni kikubwa, ila wamewekeza nguvu kubwa upande wa uwekezaji na Puff Daddy yupo huko. Na sasa hivi ameamua kutoa ushauri kwa Wamarekani weusi especially katika uwekezaji. Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Mastori na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, ina wakufunzi mahiri na vile vile wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu watembelee pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. I'm Official Rizma, Lizma Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.